Utatupigania. Ni wewe ambaye unafungua, ni wewe ambaye unatawala na kutamalaki. Ninakushukuru na hata mchana wa leo kwa watazamaji wetu. Ninakushukuru kwa watu hawa ambaye umefika kwa mlima huu. Bwana, ukaponye nafsi hapa, ukainue wanyonge hapa, kwa sababu tumejua vita ni vyako. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Jehova atakapokuja kunena neno lako katika madhabahu haya, neno hili likatubariki na likatuinue. Asante Mfalme, ni kwa sababu utatufungua masikio na macho ya kiroho ili tukapate kuona siri ambayo umekusudia sisi. Na hata na siku ya leo ni siku ya Alhamisi, ni siku uliyoifanya kuwa takatifu mbele ya maisha yetu. Naweka mtumishi wako mbele zako, chochote atakachosema wewe Roho Mtakatifu useme pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Weka tu mikono yako pamoja tunapomleta mchungaji wetu Pastor Macharia Francis. Karibu sana mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti katika uweponi mwa Bwana. Kwanza kabisa ningelipenda kuwashukuru nyinyi wote ambao mmefika. Karibuni sana katika lunch hour, pamoja na wale wanayetutazama. Tunashukuru na ninaomba usitoke hapo mpaka tutakapomaliza. Nashukuru Bwana kwa sababu amekuwa Mungu mwaminifu. Wiki hii Bwana amekuwa akitunenea kwa kipana na amekuwa akitufundisha mengi, na bado tunaendelea na hiyo topic, vita si vyetu, vita ni vya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulianza Jumatatu na tunaendelea mpaka mahali Bwana atakapotufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone mtu mwingine ambaye Bwana alimpigania. Jana tuliangalia tukaona Daudi wakiwa na Goliathi, yule Mfilisti, na tukaona ushindi ulipatikana, na mwisho tukaona Daudi akienda na silaha za Goliathi akaweka hemani mwake, na kichwa cha Goliathi kilipelekwa Yerusalemu, ikaenda ikawekwa huko kwa misiamu ya Yerusalemu. Watu wakuwa wakikuja kuangalia kijitu kiliokuwa kikitusi watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunataka tuangalie juu ya mtu mwingine katika kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wake ni wa 5, tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 6. Ayubu mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Ayubu ekidor akan kapei echarait kapei kuendelea. Haya, naomba tusome sisi wote. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu ungetiwa katika mizani pamoja. Kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa ya haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunamtazama mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ayubu, na ninajua ya kwamba tunaelewa habari za Ayubu. Ayubu ni mtu ambaye alikuwa amefanikiwa na Mungu, na alikuwa pia na mali, na alikuwa na watoto. Na Biblia inasema ya kwamba shetani akaingia. Juzi tulikuwa tunaangalia na tukasema shetani sio kijana. Tukasema shetani ni mzee, na hata kama yeye ni mzee aliyeshindwa miaka 2000 iliyopita huko nyuma. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Ayubu Kabla tujafika mstari wa kwanza, zile milango za huko nyuma unaona ya kwamba Ayubu alikuwa tajiri na alikuwa na watoto wazuri, na baadaye shetani akaenda akaombana ruhusa, na alipoomba ruhusa, maana alimwambia Mungu, Mungu aliuliza shetani ya kwamba je, umetoka wapi? Naye akasema nimetoka kusunguka sunguka huko na huko ulimwenguni. Mungu akamuuliza shetani, je, umenionea mtumishi wangu ambaye anaitwa Ayubu? Jina la Bwana libarikiwe. Hata na wewe ujue ya kwamba ripoti huwa zinapelekwa. Jina la Bwana libarikiwe. Je, umenionea mtumishi wangu ambaye hakuna mwingine kama yeye, anaitwa Ayubu? Na sasa hiyo ni nani anaulizwa? Ni shetani. Shetani anasema huyo anakuheshimu tu kwa sababu umembariki na mali. Hiyo ni kazi ya mstaki ambaye ni shetani, ambaye tulimuona kitabu cha Petro. Anakuheshimu ni kwa sababu umembariki na mali, lakini ukimuondolea hiyo mali ndio utajua hakuamini ama hata hakudhamini. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia shetani, vitu vyote nimeweka mikononi mwako, lakini usiguse roho yake. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani alipopewa ruhusa, si amesema ni mali nafanya Ayubu amwabudu Mungu. Alipotoka hapo akaenda kama ameinua mapega, akaingia kwa wanyama wa Ayubu, zile milango za huko nyuma, mlango wa kwanza, wa pili na watatu na hata wa nne. Biblia inasema ya kwamba shetani akainuka kama ameinuka, akameinua mapega, akaenda akaingia kwa boma la Ayubu. Kitu ya kwanza akamaliza wanyama wa Ayubu. Jambo la pili na watoto pia. Na la mwisho akaingilia mwili wa Ayubu. Akakamata Ayubu mwenyewe, akamtwanga na boils mpaka Ayubu akakaa mtu aina nyingine. Biblia inasema ya kwamba Ayubu ilifika mahali sasa wanyama wote wameisha, wameibiwa, watoto ndio hawa na mwili wake ndio huu umepigwa na boils mpaka umekaa sura ingine. Biblia inasema ya kwamba Ayubu akaenda akatoa nguo zake, akaenda akaketi kwa majivu. Geukia jirani yako mwambie majivu. Alipokaa kwa majivu, Biblia inasema ya kwamba akakata kigeu ya gunia, yani piece ya gunia, akaanza kujisugua. Maana sasa alijikuna kuna mpaka ikaonekana kana kwamba mkono haifiki kwingine kuzuri. Sasa anajaribu kujinyuta nyuta hivi lakini hakuweza. So akaona dawa mzuri ni kukata piece ya gunia ili aweze kushika mzuri ajisugue, maana shetani amemshambulia. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya mambo haya yote, majaribio haya yote, Biblia inasema ya kwamba Ayubu alikuwa mwaminifu. Hata wakati mwingine mke wake ambaye ni sweetheart wake akamwejia, akamwambia Ayubu, bado unashikamana na huyu Mungu wako, si umutusi ukufe mara moja, uepukane na hii shida. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mtu anayejua Mungu wake, ijapokuwa anapitia katika shida, hawezi kana Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu akageuka akaambia mke wake, kwa nini unanena kama baadhi ya wanawake mataifa ambaye hawamjui Mungu? Lakini Ayubu akaendelea kujikuna kuna, akimwabudu Bwana, akimsifu Mungu. Na hapo ndipo Ayubu anasema ya kwamba, mstari wa kwanza hii mlango wa 6, anasema ya kwamba ndipo Ayubu akajibu akasema, laiti uchungu wangu. Can you imagine yale maneno ambayo yamefanywa na shetani huko nyuma? Akasema, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu Ungetiwa katika mizani pamoja, yaani uchungu wa Ayubu na msiba wa Ayubu. Unajua hapo kuna mambo mawili tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Geukia jirani yako mwambie hiyo ni mambo mawili tofauti. Amen. Kuna uchungu na pia kuna msiba. Jina la Bwana libarikiwe. Na akasema ya kwamba kama uchungu wake na msiba wake ingewekwa pamoja, alafu iwekelewe kwa ratili. Hey, haleluya. Ipimwe pamoja. Mstari wa 3 inasema ya kwamba kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Yaani uchungu wa Ayubu si ile uchungu kidogo yenye tunasikianga na unaruka ruka mpaka unasema pastor ako wapi? Hii ya Ayubu ilikuwa kali na msiba, maana aliona kifo kimemkondolea macho. Maana wakati ule mwili wote umeshikwa na boil, kama moja inakushikanga na ni ile mtoto bado haijakomaa, unaanza kuhangaika hata kukuli mzuri. What about yenye imejaa mwili mzima? So alikuwa naona kifo kilikuwa kinamkondolea macho. Lakini Ayubu Biblia inasema ya kwamba yeye hakudhubutu kufanya dhambi. Aliendelea kushikamana na huyu Mungu wake. Na baada ya hiyo anasema ya kwamba shida, uchungu na msiba iwekwe pamoja na iwekelewe kwa ratili, ipimo ionekane ni kilo ngapi. Mstari wa 3 inasema ya kwamba hiyo shida, uchungu ungekuwa mzito kuliko mchanga wa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema hiyo ni maneno yangu ya haraka. Kwa hivyo hii inaonyeshana ya kwamba haikukuwa mchezo, lakini nashukuriwe Mungu, maana Ayubu alijua Mungu na alijua vita sio vyake, vita ni vya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Akaendelea, na tukiangalia mlango wa 19, tusikie vile Ayubu anasema. Hiyo kitabu cha Ayubu mlango wa 19, na tusome sisi wote tusikie vile Ayubu alisema baada ya kupitia mambo hayo. Na sijui kama wewe ingekuwa wewe ungesemaje, lakini Ayubu anasemaje? Mstari wa mlango wa 19 mstari wa 25, nataka tusome sisi wote. Inasemaje? Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 26, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, haikukuwa mchezo. Tunaonanga vile mtu akitoka na nika boil kamoja hapa hivi, ama inaitangwa nini? Wachana boil, kuna hii yenye ukiwa na mafuta mingi kwa mwili inatoanga kanini hivi. Kaspoti hivi. Tunaona vile mtu anajisugua, hata ananunua mafuta ya kutengeneza hapo haraka haraka. Sasa Ayubu anasema ya kwamba na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona nani? Jina la Bwana libarikiwe. Pasipokuwa na mwili, anasema ya kwamba si roho bado iko hai, bado mimi roho yangu itamuona nani? Mungu. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 27 inasema ya kwamba nami nitamuona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine, ni mtima wangu anasimia ndani yangu. Hey, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo mstari wa 27 hapo ndio ninaangalia. Ayubu anasema ya kwamba weke kwa 26. Haya. Anasema ya kwamba hiyo 25 anasema mtetezi wangu, najua mtetezi wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya ngozi kuharibiwa hivi, baada ya mimi mambo yote, mali yangu, watoto wangu wote, baada ya kumalizwa, Ninajua mtetezi wangu, anayenipigania yuko hai. Kwa hivyo sitaogopa, ijapokuwa mwili huu umeharibika, ijapokuwa sina nguvu, lakini ninajua mteteaji wangu yuko hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hata na sisi mchana wa leo tunahimizwa ya kwamba tusiogope, tusitetemeke, maana mtetezi wetu anayetetea watoto wake yuko hai. Yeye anaishi, yeye hakufingi. Haleluya. Yeye huyo mtetezi wetu, yeye hakufingi, hata ajui kifo. Haleluya. Na mtoto wake ambaye ndio Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Hakuna mwingine kwa Biblia alikufa na akafufuka. Haleluya. Wale wengine walikuwa wanatupangwa tu kwa mafupa ya watu waaminifu, wanafufuka baadaye, sijui wanaenda wapi. Lakini sasa huyu alifufuka once, alikufa once, alikufa imagine Ijumaa, na siku ya tatu Jumapili akafufuka. Na kutangu siku hiyo mpaka leo sijapata habari nyingine, unless kuna ingine imetokea na tutajua kama ikitokea yeye amekufa tena. Haleluya. Kwa hivyo anasema mteteaji wetu, mteteaji wangu yuko hai, na kwa kuwa yeye anajua atasimama, ataishi, kwa sababu yeye anayempigania yuko hai. Amen. Turuke kwa haraka tuende 42, mlango wa 42. Mstari wa 12. Asante. Nataka tusome haya maneno. Haya ndiyo maneno ya mwisho yaliyompata Ayubu baada ya kupitia ile mchujo. Tumeona pale awali yeye alisema ya kwamba mauti yake na uchungu yake iwekwe kwa ratili ipimwe, kwa sababu alikuwa amepitia. Lakini hiyo machungu haingemfanya Ayubu kutoka nje, kukosa kukumbuka muumba wake, kukosa kukumbuka mteteaji wake. Yeye alisimama imara, na hapo ndipo alisema ya kwamba pasipokuwa mwili huu ambao umeharibika hivi, bila mwili nitamuona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya hiyo Biblia inasema ya kwamba maana Mungu akiwa juu anatazama, anachungulia, akaona vile Ayubu amesimama. Mwishowe wa Ayubu, Biblia inasema ya kwamba mlango wa 42 mstari wa 12, hebu tusome sisi wote tuone vile Mungu alivyobariki Ayubu. Na tuanze. Basi hivi Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000, na kabarani kweli, na jozi la ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. We, haya, mstari wa 13, tena alikuwa na watoto. Si tumesikia huko mwanzo watoto walimalizwa, mali imemalizwa. Sasa hapa tunamuona 13 anasema tena alikuwa na watoto wa kiume 7 na binti 3. Unaona vile anabarikiwa. Tuendelee mbele. Akamwita yule wa kwanza jina lake nani? Yemima. Na wa pili akamwita jina lake nani? Kesia. Na watatu akamwita jina lake nani? Kereni. Amen. Haya, 15, katika nchi hiyo, tusome sisi wote, katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Haleluya. Na baba yao akawapa urithi pamoja na ndugu zao wa kiume. Geukia jirani yako muangalie tu na usimuongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapo, Ayubu alikuwa Na watoto wengine wazuri sana. Alafu jambo la kufurahisha hapo, na hapo mimi najua watu wanataka kusikia sana, ilikuwa mstari wa 15 ya kwamba alikuwa yani katika nchi hiyo yote, Katika nchi hiyo yote haikuwemo wanawake waliokuwa wazuri kama hawa wana wa Ayubu. Haleluya. Hawa ndio wenye wanaambiwangu, wanasikianga watu wakiongea, lakini hiyo ni lugha tu ya kimataifa. Wanaongea. Aliumbika. Aliumbwa akakubali kuumbika. Mpaka nashangaa, kwani kuna wenye wanakatanga kuumbika? Si uchokozi tu ya watu. Mtoto yenyewe ameumbwa. Woi, mpaka unashangaa, kwani wewe ni ukataa ulikataa kuumbika ama namna gani? So Biblia inasema ya kwamba katika ulimwengu huo wakati wa Ayubu, Biblia inasema ya kwamba baada ya kuendelea kumkamata huyu Mungu na baada ya Mungu kumpigania, Biblia inasema ya kwamba hakuna wanawake wengine walionekana walikuweko katika nchi hiyo wazuri kupita watoto wa Ayubu. Na Biblia inasema ya kwamba baba yao akawapa urithi hawa wasichana pamoja na ndugu zao wa kiume. Kwa hivyo aliwagawa nini? Wote mali. Hebu tuendelee mbele tuone Ayubu alifanya nini. Na kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140. Geukia jirani yako mwambie Ayubu aliishi miaka 140. Muulize wewe uko na ngapi leo hii? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naye aliwaona wana. Tusome sisi wote. Naye aliwaona wana na wana wa wanawe zaidi kizazi cha 4. Hii mtu si amebarikiwa? Amebarikiwa ama hajabarikiwa? Alikuwa amebarikiwa huyu mtu. Baada ya kuachilia vita, kumwachia Mungu apigane vita. Unapoanza unaona kana kwamba utashindwa, lakini tukimwachia Mungu vita atatupigania. Na mwisho tutaweka wimbo mpya na tuseme ya kwamba amekuwa Ebeneza mpaka mahali tumefika. Jina la Bwana libarikiwe. Jameni, wacha tuachie Mungu atupiganie, maana Bwana akitupigania tutakuwa washindi na tutaimba wimbo mpya ya kwamba mpaka mahali tumefika ni yeye ametusaidia. Na tuseme kama Israeli ya kwamba kama sio Mungu alikuwa upande wetu, na tuseme mataifa wangelitumeza hai, lakini ni asante kwa Mungu kwa sababu hawakutuweza kutumeza, maana Mungu alikuwa pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama sio Mungu sijui tungelikuwa wapi, lakini nashukuriwe Mungu bado tunapumua kwa sababu yeye ametupigania. Hakuna mtu anaweza niambia amekuwa tu maisha mazuri. Hakuna, amepitia. Mwingine nikasikia akisema kukuru kakara. Ndio, kuna milima, kuna miteremko, kuna mitelezo. Na hiyo yote Baba akitushika mkono, mbinguni tunaingia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna neno lingine nilikuwa nataka tusome pale kitabu cha Isaya. Tumeona sasa Ayubu amemaliza mzuri na mwisho wake aliona kisasi cha 4. Kwa Kiswahili tunasema, inasemangwa nini watoto? Wanasema wajukuu, alafu wanasema wajukuu ama wajukuu, vitukuu. Haya, si tuseme ziko 4. Ni iko hivyo. Haya, hebu tuanze tena. Wajukuu, vitukuu, ehe. We, sasa huyu mtu wa Mungu anaitwa Ayubu aliona zote. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba aliona hata wana wa wanawe hata kizazi cha nne. Si amebarikiwa huyu mtu baada ya kuachia Mungu apigane vita. Kama Ayubu angepigana vita basi hangemalizia mzuri, lakini kwa sababu alimwachia Mungu, yeye akamalizia mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, ati ya kwamba hata watoto wake walikuwa yani wazuri, eh? Na alikuwa mzee na yeye akakufa akiwa na uzee mzuri. Hebu tusome tusikie Isaya anasemaje. Tusome sisi wote kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa kosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna silaha wanayemtumaini Bwana, wanayemtegemea Bwana, wanayewachia Bwana kupigana vita. Biblia inasema ya kwamba hakuna silaha inayotengenezwa, hakuna silaha itakayetumwa itakufikia. Haiwezi. Hakuna silaha itakayetumwa niaba yako, hakuna silaha itakayekushika, maana Bwana ataikinga yote. Bwana atakulinda kama vile kuku anavyofunika vifaranga vyake. Kitabu cha Isaya Zaburi inasema kama vile kuku anavyokusanya vifaranga yake na kuwaweka chini ya mabawa yake, hivi ndivyo Mungu anavyokusanya watoto wake. Hata kitabu cha Mathayo ameongea kama vile kuku afunikavyo vifaranga vyake, ndivyo Bwana anavyofunika watakatifu wake. Haleluya. So hapa tunaona ya kwamba hakuna silaha itakayeinuka juu yako itakayefaulu. Inarushwa, inarudi mahali imetoka. Ikitokea pande hii inarudi mahali imetoka. Na kama haitarudi haiwezi fikia wewe, kwa sababu umelindwa. Maana vita si vyako, vita ni vya Mungu. Na Mungu akikupigania, nani atakayesimama mbele ya Mungu? Haleluya. Nani atakayetisha Mungu? Jana tukaona ya kwamba yule jitu Mfilisti akajigamba, akaambia Daudi, kwani mimi ni umbwa unikujie kwa fimbo? Nitakurarua nyama yako, nitawapa ndege wa angani. Kijana Daudi amejawa na Mungu na Roho Mtakatifu, anamwambia wewe unanikujia kwa mikuki na ufumo na hiyo yote, lakini mimi ninakujia kwa jina la Baba ambaye umetusi watu yake. Na leo hii anamhakikishia, leo hii Mungu amekuweka mikononi mwangu. Haleluya. So Biblia inasema ya kwamba hakuna ulimi utakayeinuka juu yako utakayefaulu. Si ndio tumesoma hapo? Ati ulimi unaamka ati kukemea, ati na kulani aje, na umefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Haiwezekani. Akitoa maneno ya kukuhukumu, hiyo hukumu yake inaenda miss, kwa sababu kuna Mungu anayekupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Pia kuna neno Joshua aliongea. Kuna maneno Mungu aliambia Joshua. Joshua mlango wa kwanza mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, nataka tusome sisi wote. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Jina la Bwana libarikiwe. Hii mstari wa 6 huwa inanijenga sana. Mungu akamwambia Joshua. Unajua Joshua naye alikuwa amejua Mungu. Na hapo si unaona wakati ule kuna mahali tulikuwa tunasoma, sijui ilikuwa wiki hii, sijui ilikuwa Jumatatu. Tukasema ya kwamba Mungu alikuwa ananena na Musa uso kwa uso, na Joshua alikuwa anabaki kwa kambi ndani, lakini Musa alikuwa anatoka nje ya hema, kwa mlango ya hema. Unajua zamani haikuwa nyumba kama hizi, silikuwa hema. Biblia inasema ya kwamba wakati ule Mungu alikuwa anataka kunena na Musa, alikuwa anashuka kwa mlima, alafu naye Musa anatoka nje ya hema, sio ndani ya hema. Alikuwa anatoka nje ya hema, anasimama kwa mlango, anaongea na Mungu. Wanaongea, wanaongea, na baada ya kuongea, Biblia inasema ya kwamba wakimaliza kuongea, Musa alikuwa anarudi ndani ya hema yake, lakini Joshua alikuwa, kwa sababu alikuwa bado kijana, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anabaki ndani ya hema, ananyamaza huko, anatulia mpaka wakati ulipofika Bwana akaanza kunena na Joshua. Na ndio hapa sasa anamwambia, mstari wa 5 anasema ya kwamba akamwambia Joshua, hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote. Jina la Bwana libarikiwe. Neno hili ni mzito. Bwana anatuambia hata na sisi mchana wa leo ya kwamba tutakapomwachia Bwana vita, hakuna mtu atakayesimama mbele yetu, maana Mungu ako pamoja na sisi. Ijapokuwa atakusema, hiyo haijalishi. Ijapokuwa wanakujua kwa majina mengine, hiyo haijalishi. Kinachojalisha ya kwamba Bwana muumba wa mbingu na nchi anasema ya kwamba tusiogope, maana Bwana ako pamoja na sisi na hakuna mtu atakayesimama mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe, maana yeye atatupigania. Anayetaka kuinuka, Bwana anamuangalia. Anapotaka kuinuka, Bwana anamuangalia. Kwa hivyo akahakikishia Joshua ya kwamba hakuna atakayesimama mbele yake. Na hata na sisi mchana wa leo Bwana anatuhakikishia tukijipeana kwa Mungu atupiganie vita na tuache kujitetea. Bwana anasema ya kwamba hakuna mtu atakayesimama mbele zetu. Jina la Bwana libarikiwe siku zote za maisha yako. Na akamwambia Joshua ya kwamba kama vile nilivyokuwa na Musa, hivyo ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Amen. Hata na sisi Bwana anatuambia kama vile alikuweko, ako pamoja na sisi, hawezi kupungua kwetu, hawezi kutuachilia. Halo, ako na sisi, ametushika na mkono wake wa kuume, mere mkono wa kushoto. Ya kushoto huchoka haraka, lakini mkono wa kuume ni mkono wenye nguvu, na mkono wa kuume uko na nguvu. Nani atakutoa katika mkono wa Mungu? Geukie jirani yako mwambie, nani anaweza kukutoa kwa mkono wa kuume wa Mungu? Haleluya. Na ukiona kama hakuongeleshi unawachana na yeye, anaweza kuwa na mambo yake. Haleluya. Usiforce mtu kuongea, unamwacha. Akamwambia Joshua ya kwamba kama vile nilivyokuwa na Musa, akamwambia jambo la kwanza, akamwambia sitakupungukia, niko na wewe bamba kwa bamba, siwezi punguka, siwezi kukuacha. Haleluya. Usiku wa manane, saa ile umelala hujijui mahali uko. Haleluya. Wakati ule umelala haujui mahali uko. Biblia inasema ya kwamba Mungu hatakuacha, hatakupungukia. Ukimuita anasikia, ukimuita anakujibu katika jina la Yesu, maana Mungu ni Mungu mzuri. Jambo la pili akasema ya kwamba sitakuacha popote uendapo, mimi sitakuacha.
Hata ukiwa katika kitanda, ukiwa mgonjwa, Biblia inasema ya kwamba mimi ni Mungu niponyaye, nitakuponya, hautakufa, maana Mungu ako pamoja na wewe. Haleluya. Alimhakikishia Joshua ya kwamba asiogope, akamwambia hatampungukia wala hatamwacha, atakuwa pamoja na yeye, maana Mungu ndiye atakayempigania. Na hata na sisi mchana wa leo Mungu anatuambia hata tupungukia wala hata tuacha, atakuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa dahari. Na mstari wa 6 akaambia Joshua ya kwamba ni lazima uwe hodari. Geukia jirani yako mwambie lazima uwe hodari. Na jambo la pili, uwe na moyo wa ushujaa wa kuenda mbele. Mwambie Mungu hataki watu wa kuogopa ogopa. Amen. Maana Mungu ako upande wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo lazima uwe hodari. Amen. Mungu hataki watu ambaye, in fact tukisoma kitabu cha Ufunuo, aliambia kanisa, ni kanisa gani? La Sardi ama Filodia ama ni ya wapi? Ama ni Sardi. Akasema ya kwamba wewe sio baridi na wewe sio moto, mimi Mungu nitakutapika. Maana nataka mtu atangaze msimamo. Haleluya. Utangaze msimamo. Mungu hataki watu fugufugu. Na watu wengi watakosa kwenda mbinguni kwa sababu ya ufugufugu. Mungu hataki mtu fugufugu. Kama umeamua ni Yesu, ni Yesu. Kama umeamua upande mwingine, basi tumikia na ujue mwisho kuna mshahara ya kila side. Jina la Bwana libarikiwe. Anataka watu, anataka mama ambaye ni hodari, mama ambaye ako na moyo wa ushujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Na akamwambia, maana wewe Joshua ndiye utakayewaingisha hao watu mahali ambaye nilikuwa nimeapia baba zao, nimeahadia, nimewaahidi baba zenu akina wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa wewe na mimi tumeambiwa tukuwe na moyo wa ushujaa na tuwe hodari, maana hao watu ambao wako nje wanangoja mimi na wewe tuwapate, tuwaambie habari za Yesu na tuwaingishe mbinguni, tuende pamoja nao mbinguni. Mungu hataki uende peke yako. Mungu anataka uende na kikundi, maana hiyo ndiyo kazi Yesu alituachia. Si ndivyo? Si Yesu alituachia hiyo kazi? Si mtu anisomee kitabu cha Marko ni 16:15. Tuone maneno Yesu alisema. Na hiyo tunasoma tukiwa tumesimama. Amen. Haitakani uende peke yako. Na usiseme mimi na nyumba yangu. Ni sawa, wewe na nyumba yako na wale wengine. Biblia inasema, hebu tusome kitabu cha Marko. Akawaambia, basi si alimoria. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote, mkafanye nini? Mkawahubiri injili kila kiumbe, mkawahubirie. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hii kwa njia nyingine Mungu anasema ya kwamba hataki sisi peke yetu tuende, tusiwe na uchoyo, tusiwe wachoyo kwa neno la Mungu, tuwatangazie na wengine ili tuende kama familia katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana sisi wote tumealikwa mbinguni. Hey, tumealikwa, hakuna mtu ametengwa. Tumealikwa, tumealikwa. Na tumealikwa tuweze kuhubiri, ama tumealikwa tuende na wengine huko tuvalishwe taji, lakini sasa taji ndio itakuwa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Kuna neno ilikuwa inanifurahisha, nilikuwa naangalia angalia. Kuna neno Daudi aliongea. Zaburi 44. Tasoma hiyo tu kama tumesimama nikumalizia. Amen. 44 mstari wa 3. Haleluya. Haya, tusome sisi wote kwa sauti, maana hakufanya nini? Tuanze. Mbali. Haya, mstari wa 4. Amen. Sasa ukiona mstari wa 3, ile mstari wa 3 ambayo tumetangulia kusoma, tunaona ya kwamba alikuwa naambia wana wa Israeli, hawa ni wana wa Israeli, ya kwamba wajue ya kwamba hawakuitwa chini ya kwa upanga wao, ama hawakushinda kwa upanga wao, ama kwa njia nyingine kwa nguvu yao, wala hawakupata ushindi kwa mikono yao. Alikuwa na waonya Waisraeli wawache kujiinua, ati kama sio sisi tulienda kwa wingi tunge Anasema ni sisi. Mungu hataki tuseme ni sisi, Mungu anataka tuseme ni yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Anaambia wana wa Israeli, si kwa upanga wenu mlienoa kando zote, upande huu na upande huu. Kama sehemu nyingine nilienda nikaona panga inanolewa side mbili, side ya mbele na side. Akifanya hivi inakata, akirudisha hivi anakata, mpaka unashindwa mtu huyu anafikiria nini. Na pia akawaonya akawaambia, wala hamukupata ushindi kwa mikono, kwa mkono wao. Hawakupata ushindi kwa mikono yao, bali ni mkono wako wa kulia na mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa ulipendezwa nao. Mungu aliwashindania. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliwapigania. Ninasema ya kwamba Mungu kwa mkono wa Mungu wa kulia ndiye aliweza kuokoa wana wa Israeli. Akawaonya wasidhani ya kwamba ni kwa nguvu zao, ni kwa nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo ndipo alikuwa anawakumbusha. Unakumbuka Gideoni akiambiwa na Mungu, watu hawa unaenda nao ni watu wengi sana. Watakapoenda vitani watakuja kama wakitembea kifua mbele, wakisema ni kwa nguvu zetu, ni kwa ujanja wetu. Mungu akaambia Gideoni, ai, peleka hii watu mtoni. Mimi nataka kuselect watu wazuri watakaoenda vitani. Maana Mungu afanyi kazi na wingi wa watu, anafanya kazi na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akaambia Gideoni, Gideoni, peleka hii wa jamaa mtoni. Na hapo hakukuwa na wamama. Na kabla ya kupeleka watu mtoni, Biblia inasema ya kwamba kuna neno Gideoni aliongea, lakini aliambiwa na Mungu. Amen. Geukia jirani yako mwambie Mungu ndiye aliambia Gideoni. Aliambia Gideoni atangaze masikioni mwao. Geukia jirani yako mwambie Mungu aliambia Gideoni atangaze masikioni mwao ya kwamba watu wote wanayeogopa na kutetemeka tetemeka warudi nyumbani. Haleluya. Maana vita si yetu, vita ni vya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alisoma akili ya hii watu, wanaume wenye miraba. Walikuwa milioni ngapi? Maelfu mingi sana. Wakaambiwa Musa, Joshua, Gideoni akatangaza akawaambia, yeyote anayesikia kutetemeka na kuogopa arudi nyumbani. Jambo la kushangaza ni kwamba wanaume 20,000 na ngapi wakarudi nyumbani. Hiyo ni loti ya kwanza.
Wakaenda nyumbani. Na alisema anayetetemeka na kuogopa wafanye nini? Warudi nyumbani. Joshua naye Mungu anamwambia ya kwamba na uwe na moyo wa uhodari na moyo wa ushujaa. Maana Mungu hataki watu waoga. Watu wanaume, hakuna wanawake walietajwa hapo. Wanaume wakaenda nyumbani. Waliobaki, Mungu akiwa mbinguni akatazama, akaona hawa watu ni wengi sana. Wakienda kupigana mji wa Ai watasema ni kwa nguvu zetu. Lakini Mungu hakutaka hivyo. Akaambia Gideoni, Ai, peleka hii wanaume mtoni. Na Mungu akapea Gideoni instruction. Yeyote atakayepiga goti na kuchota maji na kuweka kwa mdomo, weka kando. Na yeyote atakayeinama kama umbwa, sio pastor amesema hivyo, soma Biblia, imeandikwa umbwa. Atakayeinama kama umbwa akunywe maji kama vile umbwa ilambavyo maji, huyo umweke kando. Wanaume wakapelekwa mtoni, Mungu akawaweka kiu, wakainama wakakunywa maji. Mungu akaambia Joshua, nini Gideoni, ndio hawa sasa. Huyu anachota maji akiwekwa mdomo, weka kando. Hii yenye anainama na mdomo mpaka huko, weka kando. Mungu akajichagulia wanaume mia ngapi? Kwa nini unasema polepole kama hauna uhakika? Sio 150. Oh, ni 300. Kwa hivyo hii yangu inaongea tu ukweli. Biblia inasema ya kwamba walioinama na kulamba maji kama umbo walikuwa wengi wote. Biblia inasema ya kwamba Gideoni akawaambia waende wapi? Nyumbani. Wakabaki wanaume mia ngapi? Hawa ndio walienda vitani. Na walipoenda vitani hata hawakukuwa na kibarua ya kufanya huko, maana Mungu alikuwa pamoja nao. Jina la Bwana libarikiwe. Vita sio vyetu, vita ni vya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Walipofika huko, ushindi ulipatikana. Walikuja kama wanaimba kwa sababu wamemuona Bwana ametangulia mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Wacheni Bwana atupiganie. Mwaka huu wacha Bwana atupiganie. Ile machozi tumelia, wacheni Bwana atupanguse machozi. Bwana atakapokupangusa machozi itakuwa ni heri wewe, maana Biblia inasema ya kwamba Bwana atawapangusa watu wake machozi. Kitabu cha Ufunuo ndio inasema hivyo. Vita sio yetu, vita ni ya Bwana. Tuache Bwana atupiganie. Haleluya. Na Bwana akitupigania tutakuwa washindi. Tutaimba wimbo mpya kama vile Miriam alipoweka wimbo mpya. Walipofanya nini? Nisaidie, not pastors. Mnasemaje? Miriam alifanya nini? Miriam ni dada ya Musa. Walipovuka bahari ya Shamu, wakaruka ng'ambo ya pili, wakaona wameruka. Kuna kitu Miriam alifanya. Alifanya nini? Nisaidiwe? Nisaidie. Miriam alifanya nini? Siinue tu mkono hivi unijibu. Miriam alifanya nini? Kuna kitu Miriam alifanya. Na Miriam ni dada yake, ni dada ya Musa wakiwa na Harun. Na hawa wawili hawa, kuna mmoja wao ndio mdogo na alafu kuna ule mkubwa. Sasa mimi nataka mniambie, dadake Musa ambaye ni Miriam alifanya nini baada ya kuvuka bahari ya Shamu? Yes? Haya, ukifika nyumbani uta Google alafu utakuja kuniambia. Amen. Aliweka wimbo mpya. Geukia jirani yako, aliimba wimbo mpya wa kumtukuza Mungu. Kwa sababu amevuka bahari ya Shamu kana kwamba ni nchi kavu. Jina la Bwana libarikiwe. Wacheni Bwana atupiganie, maana Bwana akitupigania hatutalia tena, hatuta regret. Ni kwa sababu Mungu wetu ako na uwezo. Nataka tuinue mikono yetu. Hallelujah. Thank you Jesus. Nataka tuende mbele za Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu. Ambia Mungu tu, Baba nisaidie mwaka huu ambaye ni mwaka wa kufurahi. Baba, ninaomba utupiganie. Bwana, nataka unitangulie mbele katika mashida yote, katika njia zangu. Baba, nitangulie mbele, maana shauku ya moyo wangu ni kufika huko mbele, ni kufika mji huo mtakatifu. Baba, nifurahi pamoja na wewe milele na milele. Asante Jehova kwa sababu ya wema wako. Asante Adonai kwa sababu wewe umetukuka, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ulikuwa pamoja na Daudi, ulikuwa pamoja na Ayubu, umekuwa pamoja na Joshua, na ukamwambia ya kwamba hautampungukia. Kama vile ulivyokuwa na Musa ndivyo utakavyokuwa na yeye. Baba, tanasi asubuhi mchana huwa leo, tunaomba Bwana ukawa pamoja nasi, usitupungukie Bwana, usituache, andamana pamoja nasi. Mioyo yetu iko na shauku kuu ya kutamani kuingia mji huo, tufurahi pamoja na wewe Baba, tutawale pamoja na wewe. Tukumbuke Jehova, tukumbuke Rababa Shandarare Rikandorobo Shandara Masaya. Jehova, tukumbuke Jehova. Bwana tuinue, Bwana tukumbuke. Turibayandara babo sekentoria ribabo saya. Oh yes Lord, tunakuabudu, maana wewe ni baba yetu, wewe ni kimbilio, wewe ni ngome, wewe ni tegemeo. Hatuna mwingine kando na wewe, ni wewe peke yako Jehova. Bwana, unatuambia tanasi jioni mchana huwa leo ya kwamba hakuna atakayesimama mbele zetu, maana Bwana unatulinda. Bwana unasema hakuna mishale itakayetumwa dhidi yetu, hakuna silaha itakayeinuka dhidi yetu itakayefaulu, yote itakuwa imeshindwa katika jina la Yesu. Asante Jehova ni kwa sababu ya hawa mama. Asante Jehova kwa sababu ya hawa ndugu. Asante Mungu wetu ni kwa sababu ya hawa vijana. Baba yangu atembelee. Asante ni kwa sababu ya watoto. Mungu wangu, endelea kusimama pamoja nao, maana unatuambia ya kwamba hakuna atakayesimama mbele zetu. Bwana, tunakuomba ukatushika mkono. Asante ni kwa ajili ya wema wako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na muombezi wetu. Na kila mmoja aseme amen. Mwambie jirani.